Lecture ni fresh kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio, si ndio? Wote tunatafuta riziki, sio wote ni watoto wa kiume, wote tuna familia. Maisha mamangu mimi na maisha mamake Rayvanny yale yale tu, wote wanaishi vijijini, sisi tuko tu mjini hapa, mbwembwe ni nyingi tu. Bado tuna safari ndefu. Tuna watoto, mimi na mtoto, yeye ana mtoto and all that. Kuna safari ndefu, si bado ni wadogo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa si mind na fresh ana noma fresh. Muulize hata Mchopa, anambia fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh ana noma as long as kwamba haini affect mimi kwa kiasi hicho, fresh ana noma. Ndo chanzo cha kuto kuivujisha hii voice note. Ila ukizungumza kwa makini, kama mimi nilikuwa ni mbaya, Rayvanny asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani, anaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa kuwa maadui. Ukishakuwa na kuwa maadui, ukishakuwa na kuwa maadui matatizo. Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, ujue vita ile ya kina Wakariakoo sasa kina nani wale watu ambao walikuwa wanatuwataki wanataka kutuonea.
Kabisa.
Hata wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanaga hiana.
Kabisa.
Ujue wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa. Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi jitahidi, kuna baadhi ya vitu yaani ukiongea ile kama uhalisia uli na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni hivyo kwa A to Z, kosa la huyo kijana. Hamna Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti, sisi hatujui na nani Ricardo Banki. Watu wanaha sasa kosa ni kosa gani hapo?
Sasa Ricardo Banki.
Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Ufanyaje? Sisi hatujui. Haya, kosa lingine, yeye mwenzake tumeenda na gari naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kawapunguzia hapo usafiri, manake
Sige.
kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu, anaamua maamuzi mwenyewe. Ilikuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela kolabo mlilipa? Ipi? Mlilipa hela kolabo ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baadaye akafanyaje? Dogo akaondoka. Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Sisi jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli ni topic hatuna. Hiyo mimi ndugu yangu utaongea hiyo mbele ya safari. Yaani itakuja hiyo, itakuja kuongea mbele ya safari. Yaani hiyo itakuja kugombana, lakini itakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza kawa na miausho yake, anaweza kawa na usenge wake, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuruhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi.
Doni kaniambiaje? Doni kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu, kaniambia mwanangu, huyu ashikiki, huyu ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote, kijana ashikiki. Kila sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko, ndugu yangu, topic ni hiyo. Yaani hapa watu wamekaa kama bwana version mpya ni sasa, ogopa hiyo. Mtu kionekana version ni mpya. Sasa hivi vitu mmeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu nikwambie, yule wa Kariakoo hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti, anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power. Afanye chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta ni. Sasa unakutana na Kilumbinga ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, Bajeti ipo. Ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti tena bwaga. Ila bajaji hiyo bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosi fosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Imeshika kitu hichi baba. Nimelipia hoteli nzuri kwa ajili yako.
Hii voice note ina dakika 40. Si umeelewa? Dakika 40. Ina maana ni vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka 3 sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yupo at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha kwa sababu.